Naamini ilikuwa ni mapenzi ya Mungu tuje hapa leo, lakini vile vile twende ile ya East, Mungu akipenda, wakati nitarudi hapa tena. Asante sana kwa neno la Mungu ambalo tumehubiriwa, na nakubaliana na maneno ya Zaburi 133 inayosema ni vizuri sana mandugu wakiishi na kukaa pamoja kwa amani. Na nimefurahi kwamba hata katika taifa letu la Kenya haya ndiyo tunayoyatafuta, kukaa pamoja kwa amani na kuelewana. Kwa sababu pastor ametueleza pale penye amani na umoja, Mungu analeta baraka. God commands a blessing when people are united and then they live in harmony. And that is what we must strive to do, not just here in Awendo, not just in Migori, not just in Kenya, but everywhere that we are. So asanteni sana, nimefurahi kufika hapa Awendo. Jambo la pili ningependa kusema ni kwamba nimeshukuru pia kwamba nimefika hapa kanisani na nimekuja pasta na watu wengi. Hawa wanaopiga makelele hawa wanaopiga makelele ni kama tu wale wa Daudi. Unakumbuka wakati Daudi naye alienda akapatana na watu wenye madeni, wenye shida mingi, na Mungu akamwambia hawa wenye madeni na shida mingi, hawa sasa ndio watakuwa jeshi yako. Na unajua wakati mwingine pastor, mimi ni evangelist. So hawa nimekuja na wao kanisani, hata ingawaje unasikia wanapiga makelele, wanatafuta Mungu. Hawa wanatafuta Mungu. Na wamekuja kanisani wakitafuta neno la Mungu, hata na hiyo makelele. Kwa hivyo msikose kuwahubiria neno la Mungu, because this is another way of evangelizing. Sasa wewe unafikiri hawa wa makelele wangefika kanisa namna gani kama singefika hapa leo? Yeah. So it is also my small contribution in evangelism. Ulete wale ambao hawangefika, wamefika, mwazungumzie. Kwa sababu nataka nyinyi niwaeleze. Neno la Mungu linatufundisha kwa Mathayo 6 na mstari wa 33. Inasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mnatafuta duniani mtaongezewa. Hiyo mnasikia? Hiyo ndio neno ya Mungu. Inasema tutafute kwanza ufalme wa nani? Na ndio huyu pastor wetu anatuhubiria hapa. Alafu ile yote tunatafuta, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni kilimo, Mungu atatuongezea. So, na nimeshukuru sana na ukiona kidogo wako na makelele pastor, ni ile hali. Unajua kama hata wale wako na madeni na wengine wako na shida namna hii namna hii, lakini tunamtarajia Mungu na tunamwamini Mungu. Nafasi ya mwisho ningependa kusema, kwa sababu najua hali ya anga ndio hiyo imebadilika kidogo. Tumekuja hapa pia kwa sababu ya mwaliko wa rafiki yangu Kopio. Huyu Jared alinitembelea na akaniuliza anataka nifike hapa Migori na nikuje kanisa yake ya nyumbani hii ya Central. Na mimi nataka nimshukuru my friend Jared. Sio wengi wanasema twende kanisani, but I want to thank this great man as a leader. Tulifanya kazi na yeye katika bunge lililopita, na leo tumekuja hapa ili tushirikiane pamoja na nyinyi kwa mwaliko wake. Na pia ametualika, ametuambia ya kwamba kuna wafanyabiashara na watu wengine hapa Awendo wako na maneno na mimi, na hata mimi niko na maneno na wao.
So tutaenda kusema hiyo huko. So mimi nataka niwachie hapo na nikuambie Pastor, kwa ile kazi umetuuliza ya kujenga hili jengo la kanisa, nakubaliana na nyinyi ya kwamba imetosha tujenge kanisa nzuri hapa kwa heshima na ibada ya Mungu. Na kwa sababu mimi nimefika hapa, mnajua tayari mimi nimelaumiwa sana na watu wengi kwamba mimi sijui naenda kanisa, sijui nafanya nini kanisani. Lakini unajua hata imenisaidia kwa sababu hata wao nimewahubiria. Si mnaona siku hizi watu wote wanaenda kanisa? So katika hiyo hali pia hata wao wameanza twende sote wapi? Kanisani. Kwa sababu mbali na hii ufalme tunatafuta ya dunia hii, jameni, tutakuwa na hasara kubwa kama hatutakuwa na ufalme wa mbinguni. Kama mambo yetu itaishia hapa,